Mambo vipi?
Shwari.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, niko sawa.
Kwanza hongereni kwa aina ambayo ya mchezo ambao mmekuwa mkitoa kwenye mechi kubwa hususan Simba na Yanga.
Shukrani sana.
Ubora wa hiki ambacho tunakiona kwa TRA kimechagizwa na nini?
Kimechangizwa na benchi zuri la ufundi pamoja na uongozi bora ambao tuko nao TRA United Football Club. Yes.
Nimetazama mechi ya Simba mliocheza jana, lakini pia nikatazama pia nikarejea kutazama mechi ya Africans. Ukiwa kama kiungo katika eneo la kati pale, umekuwa ukifanya kazi kubwa sana. Pengine nini hasa kilikufanya uwe bora zaidi kwenye hizi mechi mbili? Maandalizi kiujumla yalikuwaje?
Maandalizi yalikuwa mazuri always tunapokutana na hizi timu kubwa maandalizi yanakuwa better zaidi kuliko tunapokutana na timu nyingine, japokuwa wote ni level moja katika ligi. Hata ukikutana na Mungu inabidi uwe na maandalizi the same, lakini unapokutana na timu kubwa pia maandalizi inabidi yawe ya juu zaidi, kwa sababu unakutana na watu ambao wana ubora wa juu zaidi.
Okay.
Ndio.
Lakini pressure za kukutana hizi timu mbili zikoje na huwa mnakabiliana nazo vipi?
Pressure inakuwepo kwa sababu unakutana na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kunachotakiwa wewe kusikiliza maelekezo ya mwalimu yakoje, kuweza kuyafuata ili na sisi tuweze kufanya vizuri, ili tuweze kukabiliana nao.
Ni mchezaji gani hasa mnapokutana timu hizi kubwa huwa anasumbua sana? Yaani unaona kabisa huyu kila ukiingia anapenya.
Wachezaji asilimia kubwa tuliokutana nao jana, yeah, sana mawinga wao Simba wako.
Mawinga wa Simba.
Yeah.
Kwa upande wa Young Africans,
Yeah, kwa upande wa Young Africans pia viungo wao Viungo kina Abuya.
viungo wao. Umezungumzia mawinga wa Simba hapo. Hebu pengine tuambie ni kina nani, kwa sababu Simba ina mawinga wengi.
Winga wao Libas Gie na Aura.
Libasegeye Naura.
Of course akishika mpira mtu anakufuata, anajua kabisa hapa inabidi apambane zaidi, nakutana na mtu kweli yani.
Kweli.
Ndio.
Na mwalimu huwa anazungumza nini na nyinyi kama wachezaji huwa mnazungumza nini pindi ambapo mnajiandaa sasa kwenda kuvana na hizo timu kubwa?
Mwalimu yeye anachofanya uwanja wa mazoezi anatuelekeza game plan yetu tuweza kuingia nayo katika hizi mechi, tunaifuata ili tuweze kukabiliana na timu ambayo tunaweza kukutana nayo.
Sana kati ya hizi timu mbili?
Of course mechi ya jana ilikuwa ngumu sana kwetu.
Mechi ya jana ndio ilikuwa tough.
Ilikuwa tough sana kwetu.
Na mara baada ya hapo mlizungumza nini?
Basi kuwa tuliambiana tu tuweze calm down ili tuweze kukabiliana na michezo mingine kwa sababu nao pia ni muhimu, ili tuweze kupata matokeo, kuweza kuwa katika hali nzuri timu yetu tuweze kuibakisha katika top 4 kwa sababu lengo mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia tutapambania zaidi tuweze kufika top 4, tuweze kumaliza top 4 katika msimamo wa ligi.
Ili muweze kushiriki klabu bingwa au shirikisho?
Naam. Shirikisho.
Shirikisho.
Yeah.
Sawa sawa. Hebu niambie viungo wako watatu ambao unawakubali ambao wanacheza ligi kuu.
Kiungo wa tatu namkubali Mzamiru Yassin. Huyo ndio kiungo namba 1 namkubali. Namkubali Duke Abuya.
Duke Abuya.
Ndio. Namkubali Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa upande wa mabeki?
Kwa upande wa mabeki? Chamou Karaboue. Baka.
Baka.
Yeah.
Bado mmoja hapo.
Na Nasri Kombo.
Nasri Kombo.
Naam.
Captain huyo.
Ndio.
Hebu mimi nikushukuru sana kiungo kwa muda wako.
Shukrani sana.
Bwana, swali langu la mwisho.
La mwisho eh?
Umemtaja Mzamiru Yassin, pengine ni kiungo ambaye hata wakati unakuwa ulikuwa unamuona.
Of course.
Ulijisikiaje siku ya kwanza unacheza naye timu moja? Na mara nyingi mkikaa huwa mnazungumza nini?
First time naanza kukutana na Mzamiru nilipata faraja kwa sababu nakutana na mchezaji ambaye of course ni mzoefu katika ligi. Kuna baadhi ya moment ya kuelekeza tuweze kupita hapa, mdogo wangu, hichi fanye, hichi usifanye, hichi punguza, hichi ongeza. Of course nilijisikia furaha sana. Of course pia kukaa nao karibu, kuna baadhi ya vitu na gain zaidi kupitia uzoefu wake. Inshallah ndio hiyo.
Baada ya mechi ya Yanga tuliona hata katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, baadhi ya watu pia walikupost kukupongeza.
Ndio. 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 Ndio.
Binafsi ulivyokuwa unaona zile pongezi, ulikuwa unajisikiaje?
Najisikia vizuri pia, naona kama vile ndio itazidi kuwa chachu ya mimi kuweza kufanya kikubwa zaidi ya pale ili niweze kuendelea kuwa bora kila siku. Ndio.
Una ndoto yoyote ya kuja kuchezea hizi klabu kubwa za Kariakoo?
Ikitokea inshallah.
Ikitokea utakuwa na kigugumizi.
Hapana.